حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah, sallallahu alayka ya ibna Rasulillah. Ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja'a ilaykum. Faya laitana ya laitana kunna ma'akum fanafuza wallahi fawzan azima. Waumini, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mwezi mwingine umetufikia wa Kiislamu ambao tunauita mwezi wa Muharram. Ni mwezi mtukufu sana kwa Waislamu na hasa wafuasi wa Ahlul Bait salamullahi alaihim. Mwezi huu ndio ambao unatanguliza mwaka wa Kiislamu na ndio mwaka tunaupokea mwaka mpya kwa mwanzo wa mwezi huu. Yaani huu ndio mwezi wa kwanza, kwa hivyo unakuwa ni mwezi wa kuingia mwaka mpya. Na mwezi huu badala ya furaha, waumini wafuasi wa Ahlul Bait wanaanza kwa huzuni, wanaanza kwa kuwakumbuka watu watukufu waliokufa katika sehemu tukufu inaitwa Karbala. Hapo kulitokea mambo mazito magumu ambayo yaliutetemesha ulimwengu wa Kiislamu, bali ulimwengu wote, na yalitokea mambo ambayo ukiyasoma uwe ni Muislamu hawa au si Muislamu utasikitishwa na utashangazwa na halo yaliyotokea. Ni maneno ambayo ni muhimu katika vikao hivi ambavyo tunataka kuwa navyo katika siku chache hizi. Tutakuwa na mazungumzo na kujibu baadhi ya maswali ambayo yatakuwa yametolewa, ambayo yanaendeshwa au yanazungumzwa katika jamii tofauti tofauti za Kiislamu kuhusiana na jambo hili. Ni mambo ambayo wanauliza wasomaji na wakitaka kujua kwa nini mambo haya yako hivi yaliyotokea katika Karbala. Sasa katika kikao hiki cha kwanza, swali la kwanza ambalo tunapata, ambalo lipo tunataka tulijibu ni hili, ni kwamba je, kuna nini kikubwa kuhusu Imam Hussein? Nyinyi Mashia mbona mnamtukuza Imam Hussein zaidi kuliko Mtume, kuliko Imam Ali, kuliko Bibi Fatima? Kwa nini mnamtukuza, mnamlilia sana, lakini ikifika kwa hao wengine hamlii kama mnavyomlilia? Katika mwaka mnamkumbuka Imam Hussein zaidi kuliko hata maimamu wengine. Imam Hussein ana nini? Hili ni swali ambalo lipo, ambalo lahitaji kujibiwa mwanzo kabisa wa mazungumzo yoyote yale. Kwa nini vikao hivi mnakaa na mnakusanyika kwa mwezi huu na vilio kwa ajili ya Imam Hussein? Kwani yeye ana nini zaidi? Jawabu ni kwamba kitu ambacho kipo ni kwamba tunampata Imam Hussein yeye, pamoja na kuwa tunakubali na tunaamini sisi waumini na wafuasi wa Ahlul Bait Mashia, tunakubali na tunaamini na tunamfadhilisha Mtume ya kwamba Mtume ndiyo bora ya wote 14 maasumini, yani kuliko kwa Imam Ali na kumliko Bibi Fatima na kumliko Imam Hassan, Imam Hussein na wengine mpaka kufikia imamu wa 12. Hawa ndio watukufu. Mtume ndio mtukufu zaidi, kisha Imam Ali, alafu kisha Bibi Fatima, alafu wanafata wanawe wawili Imam Hassan na Imam Hussein. Sasa wao tunakubali wana utukufu, lakini sababu ya kuwa tunamkumbuka Imam Hussein zaidi katika siku zake hizi za 10 za Muharram mpaka kufikia Ashura ni nini? Ni kwa sababu ya kwamba yeye kifo chake ni tofauti kabisa na vifo vingine. Kifo chake Imam Hussein kilikuwa kina mabadiliko makubwa katika Uislamu. Kilileta mambo katika ulimwengu ambayo yaliletwa mabadiliko. Uislamu ulikuwa katika hatari ya kuangamizwa mpaka kiasi kwamba hata yeye katika mazungumzo Imam Hussein alipokuja kupigana, kwa sababu Bani Umayya walipochukua utawala na ukhalifa walikuja na kubadilisha Uislamu na mafunzo ya Uislamu. Uislamu ulikuwa umerudi katika zama za jahilia, ulikuwa tena si Uislamu ule ambao Mtume alikuja nao, na ulikuwa unaendelea na kuangamizwa na kudidimia na kumalizwa kabisa. Sasa Imam Hussein aliuhuisha Uislamu kwa kifo chake. Kwa hivyo kifo chake ni kikubwa sana, si kifo cha kawaida ambacho kinasababisha sisi tumkumbuke. Lau kama sio yeye Uislamu haungetufikia. Tunasema ya kwamba Muhammad au al-Islam Muhammadiyul wujud, na pia tunasema Husainiyul baqa, yani Uislamu kukuja na kupatikana, kumepatikana, kuwepo kwake ni kutokana na Mtume Muhammad, na kubaki kwake ni kumebaki Uislamu kutokana na shahada ya Imam Hussein alayhi salam. Sasa kwa hivyo kama tunavyomkumbuka Mtume alituletea Uislamu na asili ya Uislamu ni yeye, tunamkumbuka Imam Hussein kwa sababu ameleta Uislamu upya, ameurudisha na kuupatia uhai baada ya kuwa ulikuwa unaangamizwa na Bani Umayya. Bani Umayya waliufanya Uislamu ukawa ni ufalme tena si ukhalifa. Sasa kwa hivyo ndiyo sababu tunaona Mtume pia anasema ya kwamba Al-Hasan, Al-Hussein, Al-Husainu minni, au nikirudia, Husainun minni wa ana min Husain, yani mimi Hussein anatokana na mimi na mimi ninatokana na Hussein, yani kwamba Mtume ametokana na Hussein, yani kwamba Hussein ameurudisha Uislamu. Kitu cha pili ambacho kinatufanya pia tumkumbuke Imam Hussein sana ni kwamba kumpenda yeye ni kumpenda Mtume, na Mtume pia amesema Al-Hasan wal Hussein, yani mwenye kuwapenda Imam Hasan na Imam Hussein amenipenda. Man ahabbahuma faqad ahabbani, yani mwenye kuwapenda Imam Hasan na Imam Hussein basi pia amenipenda. Kwa hivyo mapenzi pia, bali tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu katika Quran, kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, ya kwamba siwaombi malipo yoyote ila tu mahaba, kuwapenda watu wa karibu wangu, nao ni Ahlul Bait wote, na Imam Hussein haswa ana sifa mahsusi ambayo yuko nayo. Inshallah tuendelee na vikao hivi, inshallah tukutane tena katika kikao kingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.